Jwaneng na wenyewe wametuma salamu bwana, umeona alichokiandika?
Wacha tume salamu. Ndio maana tunasema sisi hii ni mechi ya kisasi, ni mechi yetu sisi wana Simba. Wana Simba wote wanaelewa kwamba hii ni mechi yetu.
Sisi tunakuja.
Watajua kwamba Simba ni mnyama wa aina gani. Tunakwenda wana Simba wote tukiwa kama Simba Sports kweli kweli. Kama ule mnyama Simba Sports, kila mwana Simba atakuwa kama mnyama Simba. Tutakuwa kwenye uwanja wetu, tutaucontrol uwanja wetu. Hii mechi ni yetu sisi wana Simba. Nachotaka niwaambie wana Simba, hii mechi ni yetu sisi Simba Sports. Ukiona mtu pendekeza pendekeza, nenda naye tu kistaarabu. Hii mechi ni yetu sisi. Tutajipanga sawa sawa, nia na mazumuni ya kutoka robo finali kwenda nusu finali, lazima upite katika hatua robo finali. Kwa hiyo ninachowaambia tu wana Simba, dua na sala. Kwa hiyo nina imani kabisa lazima Galaxy atatujua sisi ni watu wa aina gani. Kumbukumbu zetu bado tunazo. Zile goli tatu alizotufunga pale Lupaso, kumbukumbu bado ipo. Na tulijua wale magoli alitufunga upande gani. Kwa hiyo nguvu zetu zote sisi wana Simba tutajitahidi kwenda kukaa ule upande zile goli tatu zilipoingia. Tutaangalia kama Kibu akitaka kupiga shuti, nani anabana makende. Tumejipanga kwelikweli, tuko fire, tuko moto.
Fukara kuku hali mpaka sikukuu lazima atembee na mguu mpaka nje mtakuonyesha nimekula kuku, nimekula kuku leo. Si maisha hakuna, kila kiende kuku ndio maisha yetu. Ndio maana Simba kama alivyoongea mwenyekiti wangu kabla magoli, kama je ingekuwa kila tukiingia robo finali watu wanazimia, ingekuwa nakufa, ingekuwa hatari. Kwamba Simba tushazoea. Ndio maana Simba kuingia robo finali ni nyumbani kwetu. Yaani sasa mtu mwenye uwezo kila siku weekend kwenda sokoni kununua kuku, kuchinja, kula. Maskini au si mafukara wenye uwezo wa chini awali kuku mpaka sikukuu ya Idi, wajichange kweli. Mtoto lazima acheze na kuku nje. Imekuwa kuku nyumbani leo.
Kwa hiyo tutarajie kapu litaondoka na magoli mangapi siku ya
Kapu hili litaondoka na pointi 3, haijalishi magoli mangapi, lakini kapu litaondoka na pointi 3 za kutinga tu robo finali.
Fred Kouablan, Pa Omar Jobe wamefunga leo hii. Unatarajia nani? Unatamani nani aanze siku hiyo?
Siku hiyo kama mimi ningekuwa mwalimu, sababu kwanza nisipende kuingilia sana kazi ya mwalimu. Mwalimu kwenye mfumo wake angalie, je, na Galaxy wanahitaji kufa, niweze kumweka nani aweze kuwachinja? Je, nani anaweza kuanza sabu akiingia mchezo anakuja kumaliza mapema? Kwa hiyo anakaa na mazoezi baadhi ya mechi zingine, akiangalia pumzi zake, yeye ndiyo mwenye maamuzi. Mimi shida yangu mchezaji wote ataingia aweze kunipatia pointi 3.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja zaidi.